Kwanza niseme pole yako naweza nikaipokea, lakini nisiipokee. Jambo hili nadhani ni fundisho kwetu na tunashukuru sana kupata fursa. Unajua wakati unadondoka ukirudi, mimi niwaambie tu ndugu zangu ADN kwamba tukirudi wajipange. Maandalizi yalikuwa ya muda mfupi. Kitotech ni kampuni ambayo inajihusisha na mifumo ya ulinzi. Sisi ni sawasawa na maaskari. Kazi zetu sisi zinakula muda mrefu, zinatumia nguvu kubwa kuhudumia jamii na kuhakikisha kwamba jamii iko salama. Sisi ni wafungaji wa CCTV cameras, sisi ni wafungaji wa electric fence, sisi ni wafungaji wa biometrics, time attendance, sisi ni wafungaji wa data and voice. Kwa namna moja ama nyingine, kazi yetu inatuweka sana kazini kuliko ndugu zetu hawa ADN. Sasa swala la maandalizi kidogo halikuwa vizuri, lakini pamoja na hayo wao wenyewe wameona magoli mawili ambayo tumeyapata yalikuwa ni magoli ya viwango, sio goli la penalty, sio goli la kutafutiwa, ni magoli ambayo yalitafutwa vizuri kabisa, na wameona hichi kikosi mechi inayofuata, na tumewaambia kwamba tutawaita sasa. Walikuwa wenyeji wetu, lakini mechi inayofuata sasa sisi ndio tutakuwa wenyeji, na tuwaambie tu wajipange. Shida ilikuwa unajua, kwanza ADN ni watu wana miili mikubwa mikubwa, na ukiangalia sura zao kidogo kweli zinatishatisha. Kwa hiyo unaweza kusema ni watu fulani hivi, hii ni Yanga B ama ni Simba B, unaogopa ogopa. Lakini tukarudi tukakaa tukasema mbona hawa ni ndugu zetu tu, tunawajua hawa. Kwa hiyo tukarudi vizuri tukiwa na nguvu, na ndio maana unaona kipindi cha pili kuna namna wenyewe waliogopa, wakaanza kufanya sub za ajabu ajabu kama basketball, lakini wanaelewa mziki wetu. Niwaambie tu wajipange, kwa sababu tutawaibisha kabisa. Kwanza niwashukuru. Nashukuru sana wateja wote ambao wanaiamini Kitotech, wateja wote ambao wameichagua Kitotech. Tuna Kitotech Group Limited ambayo inadili na security, lakini tuna Kitotech Group Limited ambayo yenyewe inadili na vifaa vya umeme peke yake. Tunapatikana Leganga pale, tunapatikana mtaa wa Pangani, pale, tunapatikana Arusha Mall makao mapya, na tumetapakaa kwa namna hiyo ili kuwahudumia wateja wetu ambao sasa ni mashabiki wetu. Siku ya leo tarehe 1 Mei Mosi tumesema wafanyakazi wakutane kwa pamoja ili kuendelea kudumisha umoja wao. Na niwaambie tu mashabiki wetu ambao pia ni wateja wetu kwamba next time tutatamani tuwaone na wao. Tunatamani tupate fursa hizi ambazo tunafanya mazoezi, kujikinga na magonjwa, na tuwaonyeshe kwamba mazoezi ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ninawashukuru sana wateja wetu, asante kwa kuichagua Kitotech na asanteni kwa kutupenda pia. Umekuja kwenye pointi nzuri sana. Wachezaji wote, by the way, tumekuja na vitambulisho vyetu. Kwa hiyo ukitaka vitambulisho utapata majina, utapata namba ya yule mchezaji kwa maana ya mfanyakazi, utapata na position yake. Lakini tukirudi kwa hao ndugu zetu ADN, sijui kama hata wana vitambulisho. Tumewaonea huruma.
Kwamba inawezekana kuna wengine
Sitaki kusema, sitaki kwenda direct, lakini mimi niwaonye kama walifanya hivyo, na waonea huruma. Hii tutailipiza.
Bwana, asante sana.
Asante sana.